Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema. Karibu kwenye kipindi cha Jukwaa la KTN jioni hii mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 19 mwezi ukiwa ni Oktoba 2021. Mtazamaji, kwenye kipindi chetu hii leo, mada tunayoiangazia kwenye kile kipindi cha Elewa Sheria itakuwa tunaangazia hasa haki za wafungwa hapa nchini Kenya. Je, mfungwa ana haki gani wakati ambapo yuko kizuizini? Na vile vile tutajaribu kuwasiliana na wakili Danstan Omari atuelezee tofauti iliyopo kati ya kuzuiwa kwa muda na kuzuiwa hasa baada ya uamuzi kutolewa, na pia kuna namna nyingine ambazo unakuta mtu ama mshukiwa ama mtuhumiwa anazuiliwa kwa muda fulani. Atatuelezea kiundani na maanisha nini, lakini cha msingi pia ni kuangalia hizi haki, maanake katika ulimwengu ambao inaangazia sana maslahi ya mwananchi ama wa Kenya na vile vile binadamu yoyote, haki za kibinadamu pia, je, zimepewa kipaumbele kwa namna gani hadi kuhakikisha kwamba zile haki za kujamiiana zinaweza kufanyika hususan katika magereza yetu. Ni baadhi tu ya mambo ambayo tutakuwa tunayaangazia zaidi kwenye kipindi hiki cha Elewa Sheria. Lakini kwanza mtazamaji, ikiwa ni siku moja tu kabla ya zile sherehe ya mashujaa ambayo inayotarajiwa kuandaliwa hapo kesho, maandalizi ya sherehe za mashujaa zitakazofanyika hapo kesho katika uwanja wa Wang'uru, eneo bunge la Mwea, katika maeneo ya mashariki ya kaunti ya Kirinyaga yamekamilika. Kamishna ukanda wa Mlima Kenya Wilfred Nyagwanga ametoa mwelekeo wa utaratibu wa shughuli ya uchukuzi, huku barabara ya makutano inayoelekea Mwea kule Embu ikitarajiwa kufungwa kwa saa kadhaa wakati wa sherehe hizo. Nyagwanga amesema maafisa wa polisi na wale wa trafiki watakuwepo ili kuhakikisha magari yanasonga ipasavyo. Uwanja huo utafunguliwa saa 10 alfajiri ili kuwawezesha watakaohudhuria kuingia mapema, huku serikali ikitangaza kuwa jumla ya watu 2000 pekee kutoka eneo hilo wataruhusiwa kuhudhuria sherehe hizo.
We shall be able to open the stadium for Mashujaa by 4 o'clock. We shall be able up and running so that if you come, you know, most of the people we have invited, they will be brought in by buses that we will be able to ferry them there. Then even when you are going from Wanguru to Kerugoya for mini luncheon, we shall organize. We have already identified parking areas. Your sticker will show you where to go. If you are with a sticker which is red, you will be shown the gate you will use. These many projects we are doing are critical. The most critical thing of the projects we are also doing is Thiba Dam. You saw our His Excellency the President was here yesterday trying to look at what he launched in Thiba Dam, because out of that Thiba Dam, we are going to do additional rice mill, about rice, growing of rice almost 10,000 acres. We have also been able to rehabilitate several roads across the Wanguru, Mini Kerugoya. We have also been able to upgrade Wanguru airstrip, which is going to be put up, almost become a commercial airstrip. These are the things which are going to assist the community in this region.
Wafanyabiashara wa baa, hoteli na mikahawa wanaitaka serikali kufungua uchumi ili kuwaruhusu kuendeleza shughuli zao ilivyokuwa hapo awali. Chini ya muungano wao, wafanyabiashara hao wakiongozwa na katibu mkuu wao Boniface Gachoka wamesema serikali inastahili kuondoa vikwazo vilivyowekwa ili kudhibiti maambukizi ya korona baada ya kiwango cha maambukizi kupungua. Wakizungumza huko Nakuru, wamemrai Rais Uhuru Kenyatta kufanya hivyo, wakisema wamekadiria hasara kubwa kutokana na kafyu na masharti mengine ya korona ambayo yalikuwa yamewekwa.
Tumeona ya kwamba mikutano za kisiasa zimerudi, na sasa pia sisi tumeona tukuje tumuombe rais siku ya 20th wakati anaongea siku ya Mashujaa atupatie nafasi tuweze kufanya biashara zetu, kwa sababu ugonjwa wa COVID umeenda chini na tumeona na ya kwamba hata occupancy ya ICU na HDU imeenda chini. Sisi kama wana mikahawa kwa sasa tumefunga mikahawa na bar 15,000. Tumepoteza bilioni 150 na wafanyikazi ambao tumepeleka nyumbani ni 250,000. So hii ni wakati ambapo tunaona ya kwamba ni wakati tunafaa tupatiwe nafasi ili tuweze Kufanya na kurudi kwenye biashara zetu.
Wakati wa Mashujaa aweze kuangalia manufacturers wa Nakuru County na Kenya mzima, na muda wa kuoperate ukiongezwa tutaweza kufurahia kama manufacturers.
Kama bodaboda sector, hawa watu wote unasikia wanalia wamefutwa kazi, wote wanakimbilia bodaboda, na hiyo bodaboda pia imekuwa ya gharama ya juu zaidi. Tunaomba Rais, unapoenda ku address siku ya Mashujaa tarehe 20, angalia mwananchi wa kawaida ambaye anatuma unakuwa hapo unaitwa rais, maisha yake imeweza kuharibika. Tunaomba Rais, fungua inji hii, masharti yote uliweka tumefata na tuko tayari kuendelea kufata.
Biashara ya digital cabs imeanguka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hii digital cabs tulikuwa tunategemea wanabiashara ambao wanafanya usiku, kwa hivyo zilikuwa zinagawanyika, zingine zinafanya usiku, zingine zinafanya mchana. Lakini tangu wakati corona iliingia na curfew ikawekwa, hii biashara imeathirika pakubwa, mpaka magari zimechotwa ambazo huwa tunachukua kwa loans, zimechotwa na mabank kwa sababu tumeshindwa kulipa.
Wagonjwa katika kaunti ya Embu wanaendelea kuhangaika huku mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo ukiingia wiki ya pili hii leo. Wahudumu hao wa afya wamedai kwamba serikali ya kaunti hiyo inapuuzilia mbali malalamishi yao haswa kuhusu mazingira duni ya kufanyia kazi. Viongozi wa wahudumu hao walifanya mkutano na maafisa wakuu katika kaunti ya Embu ili kutafuta suluhu, ila pande zote mbili hazikuafikiana.
Tunataka kujua ni kwa nini mumetuwekea staffs wetu katika contract ambazo hazina malipo ya maana. Tunataka kujua ni kwa nini. Hauwezi kuwa unalipa mhudumu wa afya 13,000. Haiwezekani. Hiyo nayo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Mhudumu wa afya anafanya kazi nyingine kama yule mwingine. Tukikuja hapa kidogo, yeye tunaambiwa yuko Nairobi. Ameenda kuongelea nini? Kuongelea, unajua analipwa pesa ngapi kwa siku? Unajua? 20,000. Hiyo ni ukweli. 20 kwa siku. Kitu inaitwa NHIF. Our contract and staffs wenye wamepatia pesa shilingi 10 wanakatwa pesa yao out of that 10,000, it is not remitted to the NHIF. Saa hii sisi tunachangia walio katika contract in Embu County.
They have remitted for 2 months out of the 5 months. So now we are remaining with 3 months to be paid. And we not go back as workers until they complete that remittance. Hakuna kurudi nyuma. Solidarity. Solidarity. Sisi haturudi nyuma mpaka Wambora aremit hizo pesa. We want his hao wafanyikazi ameweka pale kwa finance, wale ameweka kwa procurement, wote wa process the payment. Kama pesa ilikuwa diverted, we don't want to know. We are demanding for our money, our rightful salary.
Tunatangazia Kenya mzima na tunatangazia watu wetu wa kaunti ya Embu ya kwamba hospitali zisipofunguliwa kwa masaa 24 tunaandamana. Na tunahakikisha hakuna kazi itafanyika, maana afya zetu zimeenda chini. Watu wanatolewa hospitali, General Hospital, wakipelekwa hospitali zingine mtu amekufa kwa barabara. Wamama wetu tumeelezewa hapa wanajifungua nyumbani, wengine barabarani, watoto wanakufa kwa sababu hakuna matibabu.
Na washukiwa wanne ambao wanahusishwa na mauaji ya wanawake wanne ambao waliodaiwa kujihusisha na ushirikina huko Kisii wataendelea kuzuiliwa kwa siku 10 zaidi. Wanne hao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Kisii Paul Mutai. Washukiwa hao Amos Nyakundi Ondieki, Crispin Ogeto Mokua, Peter Angwenyi Akangwa na Ronald Ombati Onyonka hawakujibu mashtaka mapema hii leo baada ya polisi kuomba wazuiliwe zaidi ili uchunguzi ukamilike. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 29 ya mwezi huu.
The respondents have also indicated that they are willing to abide by the conditions set by this court. I have considered the application. There is indication that the suspects, the respondents who are in court are suspects of a murder case, that they are suspected to have murdered four Elderly mothers who are suspected to be practicing witchcraft, and that the investigations are not yet complete. Considering the gravity of the allegations that has been made, and taking into account that under Article 49 of the Constitution, the suspects are entitled to be released on bond unless there are compelling reasons not to do so. Or murder is a serious offense. It will serve the interest of justice to give prosecution an opportunity to conclude the investigation. I will therefore allow the application. The suspects will be retained in custody for 10 days pending conclusion of investigation. Further mention on 29th of October, where the court will give further direction.
Na wakazi wa Uthiru, eneo bunge la Kabete katika kaunti ya Kiambu, wameandamana hii leo kulalamikia ongezeko la ajali zinazoshuhudiwa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea mjini Nakuru. Wakazi hao wametoa ombi kwa mwanakandarasi ambaye anayetengeneza barabara hiyo kuweka vizuizi mwendo kwenye barabara hiyo ili kuepusha ajali hizi kufanyika. Vilevile wamesema kuwa ni miezi 6 sasa tangu ujenzi wa barabara hii kuanza na ambapo watu takriban 80 wamefariki kufuatia ajali katika eneo hilo na wengine kupata majeraha, hasa baada ya daraja ambalo lilikuwa wakilitumia kuvuka barabara hiyo yenye shughuli nyingi kubomolewa.
We know it is a high speed highway, ile haitakiwi kuwekwa bumps, lakini hiyo convenience ya high speed hatuwezi kulinganisha na maisha ile tumepoteza ya watu zaidi ya 30. Honestly, at the same spot and nothing, hakuna kitu inafanyika. Nobody is doing nothing. They expect wakifunga hapa watu waenda wavukie pale alafu warudi hapa. That is not practical. Honestly, it is not realistic at all.
Kuna mtu unaona ameshika kibao ya pita ama usimame. Sasa wale wakongwe wanasaidiwa na huyo mtu, na huyo mtu ni wa kujitolea, si mtu amepewa kazi. Juu ya zile vifo zimekuwa zikionekana hapa, anajitolea yeye mwenyewe.
Mara nyingi tunaona madereva wengi ni watukutu, hawazingatii zile sheria wameambiwa. Unaona hata hii signboard zimeweka vizuri sana 40 kilometers per hour, lakini angalia hiyo gari sasa imeenda kilomita ngapi? That is more than 80 kilometers per hour, lakini ile sign iko pale imeweka 40 kilometers per hour. Kwa hivyo hata madereva ni watukutu, na ndio maana tunasema hata traffic policeman akuje akiwa na uniform ule anaweza kuwa hata wanastaki wanavunja sheria ya hiyo speed.
Maybe kwa sababu hii ni highway, inaweza kosa kuwekwa zile bumps za kawaida ambazo tumezoea, lakini kama tungeweza kuweka tule tu temporary rubbles kama tule tulikuwa tumewekwa pale Muthure, tutasaidia sana kupunguza kasi ya gari ili watu wetu waweze kuepuka kugongwa na gari.
Na wakazi katika eneo la Noonkopir huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanalalamika kutokana na jaa la taka ambalo linatishia usalama na afya yao. Wakazi hao waliojawa na hasira wanahofia mkurupuko wa magonjwa kutokana na taka zilizotapakaa katika eneo hilo. Jaa hilo la taka lililo kwenye ardhi ya zaidi ya ekari 2 limefurika, huku malori zaidi kutoka Athi River yakiendelea kumwaga taka zaidi na kufanya eneo hilo kutokalika kutokana na uvundo.
Kidogo tu wanafanya hiyo issue kuwa kubwa.
Vyenye watu wanaendelea kuishi hapa sasa, imekuwa sasa mahali popote wakimwaga takataka wanachoma, mahali popote wanamwaga wanachoma. Kila siku tuna complain mambo ya watoto kugonjeka, tuna complain mambo ya magonjwa kama ya sinuses. Tuko na shida mingi sababu hata watoto wako area hii hata mahali pa kupita hawana, sababu hata barabara waliblock.
County government tumeimba tukisema watu watafute mahali wamwage hii takataka. Sasa tunataka hata serikali kuu ingilie, ndio watafute njia mahali hii takataka itamwawa. Hata watu wa Neema sijui kama wanavikanga hii Noonkopir, sijui kama wako Kitengela, sijui kama wanaonanga hii dumping site. So tumesema wakaaji, kama wakaaji wa Noonkopir tutafutiwe mahali hii takataka inamwawa. Uwezi mwaga takataka mpaka ngine inaingia kwa kitanda, ngine inaingia kwa chakula.
Nakumbuka hii taka ilikuwa na imewekwa wall, inapita mahali ilikuwa inawekwa ndani, ikakuja ikasonga pole pole, ikafuka wall, imefuka wall, inaendelea kumwagwa pole pole, imefuka mpaka daraja, imefika mpaka kwa maploti za watu. Sasa mahali imefikia, Watoto wanatoka huko wanakuja wakicheza hapo. Sasa hiyo inaweza athiri watoto kwa sababu haijawekwa ndani, iko nje ya nini ya taka mahali inafaa kufikia.
Hapa sio wanyama wanaishi hapa, hapa ni wanadamu. Kuna watoto vile unaona, dump site imekuwa ni kero, imemwagwa mpaka kwa makazi ya watu. Ningeomba Ole Lenku popote alipo, tafadhali jua ya kwamba kuna watu wako hapa Kitengela, especially hapa Noonkopir. Njoo uone, hii ni kama kutupa takataka kwenye sitting room.
Mi chenye ningetaka kusaidia Ole Lenku angesaidia hawa mama, awatafutie gloves, awatafutie hiyo gumboot, alafu itakataka isongeshwe na hawa mama wasaidike, juu hawa mama wanakulia hapa, hakuna mahali wanakulia kwingine wanatafuta, na wanatafutia hapa hivi watoto wao.
Barabara kabisa mtazamaji, ni baadhi ya taarifa ambazo tulikuandalia mchana wa leo. Taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Hata hivyo tunakwenda kwenye mapumziko, lakini tutakaporejea tutakuwa na mgeni ambaye huwa kawaida siku ya Jumanne tunakuwa naye hapa, wakili Danstan Omari ambaye ndio mwalimu leo atakayetupa maelekezo kuhusiana na masuala mbalimbali yanayofungamana na haki ya mfungwa ambaye anazuiliwa katika kituo cha kurekebisha, sio gereza, kituo cha kurekebisha. Atatuelezea kiundani zaidi tofauti hizi, maanake kuna vituo na kuna gereza, na ni nani anakaa kwenye gereza na ni nani ambaye yuko kwenye hivi vituo, na hata kuna pia rumande. Je, unajua rumande ni nani anastahili kukaa pale? Basi Danstan Omari tutakuwa naye katika kutuelekeza zaidi haki za mfungwa hapa nchini Kenya. Unaendelea kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.